Msanii wa Bongo Flava wa hip hop Chidi Benz ametoa ya moyoni kwa kile kilichotokea siku ya jana, ambapo alipokuwa wakitoka yeye na msanii mwenzie ambao walikuwa wameitwa katika mahojiano na baraza la na BASATA, lakini baada ya kutoka katika tukio lile walifanya mahojiano na waandishi wa habari ambao baada ya hapo katika vyombo vya habari, katika mitandao kulikuja na vichwa vya habari vya upotoshaji, kitu ambacho Chidi Benz amekizungumza siku ya leo kwa uchungu mkubwa. Kwa kweli inapaswa waandishi kujua kwamba hizi title za habari ambazo tunaziweka katika taarifa zina impact kubwa katika jamii. Zinaweza zikamtengeneza mtu au zinaweza zikaharibu mtu. Lakini kikubwa ni kwamba tumejionea kwa hivi siku zinavyokwenda haswa katika mitandao ya kijamii ni kwamba watu wengi wanatumia hizi title kama kivutio cha kupata viewers wengi kwa ajili ya kutaka kujua nini ambacho kimo. Vichwa vingi vya habari ni tofauti na taarifa ambayo imo ndani. Inaweza ukafanya vitu kama hivyo, lakini hasa inapogusa maisha ya mtu kama Chidi Benz alivyosema ni kwamba yanakwenda kumharibia. Sasa nimekwenda kuandika kichwa cha habari ambacho kinaonyesha kuna mgogoro baina yake yeye na msanii mwenzie Harmonize ambaye ni kwa kweli ni bwana mdogo kwake, na si binafsi sitegemei kama Chidi Benz ana bifu yoyote na Harmonize, lakini vichwa vya habari kama hivyo vinakwenda kufanya upotoshaji ambao unaweza ukazua kitu kingine ambacho si kizuri. Na tukumbuke kwamba haya ni maisha yao, maisha ya msanii. Jina lake linapochafuliwa ina mkosti kiasi kikubwa. Kwa hiyo tumsikie Chidi Benz akilalamika katika hali hiyo ambayo kwa kweli ameitolea ufafanuzi ambao umegusa wengi. Wengi wanakuwa wanamchukulia kama wanavyomchukulia, lakini binafsi naamini Chidi ni mmoja wa wasanii wa hip hop Tanzania mkubwa na ni brain. Sijawahi kuona akizungumza kitu nonsense, anazungumza sense wakati wote, lakini inabidi lazima umsikilize ndio utamuelewa, lakini ukiamua kutokumsikiliza huwezi kumuelewa na unaweza ukapotosha kile ambacho alikuwa anaongea. Hebu tumsikilize Chidi Benz, msanii wa hip hop maarufu na ni msanii mkubwa kwa kweli. Watu labda wengi hawajatambua, lakini inabidi tuongee.
Hebu mmesemaje? Kwanza jana kesi yangu inaanzia moja. Maswala sisi tunaongea hapa afu mnaenda mnabadilisha maneno ya kuandika ni kitu kibaya sana. Sawa bwana? Naomba niwaambie kwa niaba ya nyinyi wote, sawa? Itafika muda au kipindi mtakuwa mnawahoji hawa wasanii ambao waoga na wajiweza, lakini sisi wasanii ambao ni kidogo tunaweza tukachukua hatua, tutakuwa tunawafukuza, si umeelewa? Kwa nyinyi kwa nyinyi, sawa? Nyinyi kwa nyinyi wote, naomba mimi niwape neno la msingi, ili mradi mfanye interview na msanii ambaye anajielewa, mfano kama mimi. Msibadilishe mada. Chidi amng'ata sijui Harmonize, Chidi amshutumu Harmonize, Chidi amng'ata. No, mnatugombanisha mimi na Harmonize. Na Harmonize ni bwana mdogo kabisa. Mimi natakiwa nimuombee dua, mafanikio yake na kazi zake. Unaweza ukanyamaza? Hii mada ni yangu, niongea very serious. Sawa? Nimesema nyinyi kama waandishi, kuna ambao mnaandika vichwa vya habari ambavyo vina sense. Usifikiri ukiandika kichwa cha habari kina sense upati watu. Jua kwamba kuna wale watu ambao wao pia wana sense, wanakuja pale kwako. Si umeelewa? Wanajua huyu bwana mdogo ana sense, umeelewa? Alafu huyu mjinga huwa anatafutaga kiki. Sasa watu wangapi jana wameandika kwamba Chidi Benz si ambwatukia Harmonize, Chidi Benz amng'aza Harmonize. Nini mimi nimfuate Harmonize mimi? Mimi namuombea mafanikio Harmonize kwa namna yoyote ile.
Kinafiki au kikawaida, kiserious ama kiuongo, kiukweli, sawa. Natakiwa nimwombee mafanikio Harmonize. Wakati mimi na mafanikio yangu makubwa makubwa na makubwa, Harmonize hakuwepo kwenye tasnia. Aidha alikuwa shule ya msingi ama alikuwa bado mtoto mdogo. Ikiwa leo yeye anafanya vizuri, mimi nikimwonea vibaya Harmonize, maana natakiwa mimi nirudishe nyuma pia wakati ule mimi nafanya vizuri. Maana kuna wasanii walikuwa wanionea wivu mimi, si ndio? Na walikuwa waniombea mabaya, si umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumwombea mabaya Harmonize. Lakini kuna vichwa vya habari nimevisoma mimi kama mimi, vinaandika vitu tofauti kabisa. Sasa je, nyinyi kama waandishi mnakubaliana na hilo kwamba ikiwa ikifikia kama hivi mimi niwaambia wachukue time, talk up? Mimi siwezi. Eh? Siwezi. Naweza kuwafukuza nyinyi wote hapa. Na mabao na mashuti na manini na manini na manini, nikavunja makamera mkaipeka polisi, lakini kasema wamenifuata wenyewe. Mimi siwajui hao nani. Nilikuwa najikinga, najua hawa majambazi wanataka kunivamia, si ndio? Lakini nyinyi kwa nyinyi mkikaa peke yake mnaposubiri kumhoji msanii, basi ongeeni wenyewe. Oya wana, tusimuandike yule jamaa vibaya. Kama kumwandika vibaya yule jamaa kashaandikwa sana. Uongo baba. Uongo baba. Uongo. Uongo. Nioneni huruma ndugu zangu, wadogo zangu, sijui kaka zangu. Nioneni huruma jamani. Bado mpaka leo mnaniandika mimi ionekane mimi nimemsema vibaya Harmonize. Kweli kabisa, very serious. Kweli haiwaumi hata nyinyi. Mbona jana Dichiri hajaongea vibaya kwa Harmonize? Tumuulize swali la mpira. Kajibu mpira in professionally way. Hajamuongelea Harmonize. Sasa tena naona tena Chidi ya mng'ata Harmonize, Chidi ya mliza Harmonize, Chidi ya mlaza Harmonize. Ndio mnatafuta nini hiyo? Headings. Maana hiyo sio nini mnaita? Hiyo ni heading. Sio sawa. Si umeelewa? Kwa sababu nyinyi wakati mnaandika vile mnatafuta mtu aje aingie pale asome, msahau kwamba Harmonize pia naye ana feeling. Anchukia huyu brother vipi? Mimi nafanya mambo yangu, sijawahi kumuongelea wala nini. Nafanya issue zangu, sijawahi kumzungumzia wala nini. Huyu jamaa vipi waandishi wameenda BASATA baada ya kuzungumzia issue yake yeye na Meja Kunta anazungumzia mimi. Si umenielewa? Kwa mimi inaonekana kama chizi hivi. Huyu jamaa kaishiwa ni nani cha kuongea na muongea Harmonize. Nyinyi ndio mnanifanya nionekane hivyo. Si umeelewa? Lakini mimi sikumaanisha hivyo. So inabidi ubongo wa Harmonize ujue kwamba hapana bwana, bro hakuwa na nia hiyo. Point aliyoongea ni point imesimama, lakini nyinyi mnachokiandika pale kama kichwa cha habari kinaniponza mimi. Mnatafutia ugomvi mimi, mnatafutia vita mimi. Tumeelewa? Na mimi kwa sababu situmii kilevi chochote kama mliona niko idle, inabidi niongee na nyinyi katika way. In G way imeweza kukimbizeni nyinyi wote hapa. Ama hapa kuna ambaye hapa ana doubt na hiyo? Eh?
Uko sawa, uko sahihi, uko sahihi.
Eh? Eti kuna mwenye doubt na hiyo kwamba siwezi kuwakimbiza nyinyi wote hapa? Yes. Lakini mbona naongea na nyinyi friendly, sawa? Sababu nyinyi ni waandishi wa habari. Hata mimi nawategemea nyinyi. Hata mimi ninapozungumza hivi najua baadaye nitaonekana kwenye mtandao. Si ndio? Nitaonekana kwenye TV. That's a promotion to me, right? Sasa mkiniandika tena Chidi Benz ya mng'ada tu ya Harmonize, mbona mnaniharibia? Like serious? Leo nifanye interview na wewe. Let me hold this. Yes.
Naam, huyo alikuwa ni Chidi Benz akizungumza na waandishi wa habari, na kweli ametoa ya moyoni, na naamini waandishi wa habari mtakuwa wamemuelewa, na mambo kama haya hawezi kurudia, sio kwake tu, hata kwa wasanii wengine. Si jambo jema kuharibiana majina au kutafuta kiki, kutafuta viewers kwa kutumia lugha ambayo inapotosha maudhui na kila ambacho msanii anakuwa amekiongea labda katika interview. Hadi wakati mwingine tena, this is G Family kutoka Wabongo Ughaibuni Media.